Sio swala la kifo, kifo watu wanakufa kama kawaida, lakini utata wa kifo chenyewe.
Wale wamempiga kama mnyama.
Mwanamume mwanamke umeolewa na wewe mwanamke wako.
Watu wanashindwa kufuga kuku, anachukua kuku wako, anamnyonga mbele yako mwenyewe unaona.
Naomba Mama Samia atusaidie kwa hili, kwa lolote vile, watuambie watoto walipo, kwa msaada wote, hata kama kuna makosa hatujui chochote, watuambie, tunaomba.
Nakuomba sana utusaidie, tujue hao watu wako wapi na wakoje mpaka sasa hivi.
Sisi tuko tayari kupokea taarifa yote, hata kama tukiambiwa kwamba ndugu zetu walifanya kosa fulani, labda waliua, walifanyaje, yani sisi tuko tayari kupokea taarifa yote, lakini tujue kwamba hawa wako wapi, na hata kama walishakufa basi hata tupewe taarifa au tupewe maiti tujue, kuliko hivi tunavyohangaika kila siku hatujui chochote.
Naumia.
Pole sana.
Asante.
Poleni.
Asante.
Zikiwa zimepita zaidi ya siku 47 tangu kutoweka kwa vijana watano jijini Dar es Salaam katika mazingira ya kutatanisha, Global TV imepata taarifa kuwa mke wa Tawfiq Mohamed maarufu kama Timoo, ambaye ni mmoja wa vijana hao waliotoweka, amepatwa na mshtuko mkubwa uliosababisha ujauzito wake wa zaidi ya miezi mitatu kutoka. Akizungumza na Global TV huku akitokwa na machozi, mke huyo aliyejitambulisha kwa jina moja la Amina amesema hivi sasa yuko kwenye wakati mgumu kwa kuwa na mtoto mwingine ambaye anahitaji kwenda shule, lakini kutokana na sakata hilo ameshindwa na sasa anaishi katika maisha magumu.
Naitwa Amina.
Ulipataje kwanza taarifa kwa mara ya kwanza kufahamu kwamba mumeo Tawfiq au Timoo yani ametoweka?
Yaani nilipata baada ya kumtafuta muda mrefu sana kwenye simu, na sio kawaida yake kuzima simu, na hawana kawaida kukaa bila kunitafuta. Mi baada ya kumtafuta muda mrefu bila kumpata mpaka usiku, nikampigia kaka yake simu, nikamuomba kama ana namba za wafanyakazi wenzie Timoo wa Kariakoo. Akanitumia moja namba ambayo ni ya G. Nilivyompigia G akaniambia kuna taarifa ambazo wamezipata, lakini akazipata kutoka kwa Musa kwamba watu wamekamatwa, ila wametuma message wanaelekea Central. Lakini mimi taarifa ni aliniambia ni usiku. Baada ya kumuuliza akaniambia sasa hivi pumzika, kesho tutaenda Central. Asubuhi ilipofika nikampigia Musa, nikampigia huyo nani Aji. Nilivyompigia akaniambia pumzika shemu, si tutaenda. Ambao wao wenyewe wafanya nao wanafanya nao kazi Timoo walienda huko Central. Walivyofika huko wakazunguka na vituo vingine, wakasema kwamba hawajawahi kuwapata. Mimi nikampigia tena majira ya mchana, akaniambia tushazunguka sana vituo vingi, lakini hatujafanikiwa kuwapata mpaka sasa hivi. Pale nilikata tamaa, nikaanza kulia peke yangu ndani. Baada ya hapo nikaanza kumjulisha mama mkwe wangu ambaye mama wa Timoo. Nikampigia wifi yangu simu, ambaye dada wa Timoo, nikawapa hizo taarifa kwamba Timoo mpaka sasa simpati, lakini taarifa nilizopata kwamba walituma message wampeleke kwa Central, lakini vituo vingi washatembea mpaka saizi hatujawapata. Kwa kweli nilikuwa na mwanangu ni mdogo ambaye ana miaka 4. Wakati naongea na simu naye anasema, bibi, baba hajarudi leo, hajalala hapa ndani. Ile alivyokuwa anasema vile mimi mwenyewe naumia. Tuko wawili tu ndani. Basi baadaye na mama bibi anipigie simu kwamba naomba niletee huyo mtoto. Nikapanda basi nikampelekea mtoto kwake. Siku ya pili yake ambayo ilikuwa tarehe 28, mimi ndo nilianza kutoka na mimi kuanza kutafuta huko vituoni. Tulianza na Central. Tulipofika Central Tukaambiwa hawana hizo taarifa. Tujaribu na vituo vingine. Tukaenda Msimbazi, hawana hizo taarifa. Oysterbay. Tulizunguka sana kwa kweli siku hiyo, lakini bila mafanikio yoyote. Tarehe 29 asubuhi tukaenda hapo Msimbazi. Nikatoa taarifa, nikachukua na RB. Nilivyotoka pale tukaendelea na mizunguko mingine, tukaenda na mahospitalini na mamonchwa, lakini hatukupata mafanikio pia kwa siku hiyo tarehe 29. Baada ya hapo sikurudi tena kwangu, inabidi niende tena kwa mama mkwe wangu. Ili tulivyoamka asubuhi, kwa kweli alikuwa tu amelala. Akasema njaa inamuuma, nikamwandalia chai akanywa. Akasema siku ya hatoki, anapumzika. Lakini ilivyofika mida ya saa 6 ananiambia wananisumbua kweli wenzangu, wananipigia simu twende beach. Lakini mimi nawaambia sijisikii kutoka, lakini wananipigia simu sana. Mimi naenda, nikamwambia sawa kama mwenyewe umeamua. Basi naenda, akaondoka.
Wakati anaondoka ulikuwepo nyumbani?
Wakati anaondoka, mimi ndo nilianza kutoka, nilienda kwenye kikao chetu cha familia. Yeye nilimuacha anajiandaa.
Sasa maisha yakoje kama mama, kama mke bila ya mumeo, na labda unaweza kumwambia mtu ambaye anakutizama? Tunajua kwamba familia zote ziko katika taharuki ya kutafuta ndugu zetu, lakini sasa wewe ni mke kati ya vijana wote. Timoo alibahatika kuacha mke na familia. Maisha yakoje?
Maisha yangu, Timoo aliniacha na ujauzito ambao nilikuwa na ujauzito wa miezi 3. Lakini baada ya kupata zile taarifa nilikaa mpaka tarehe 10. Ule ujauzito uliharibika. Nikapelekwa hospitali, nikaenda kusafishwa. Nilikaa hospitali siku 3, siku ya 4 nilitolewa. Baada ya hapo mtoto pia alitokuwa anatakiwa kwenda shule, alikuwa anasoma Ilala B. Nifanye taratibu zingine, nimemhamisha sasa hivi anasoma Mbagala. Lakini kiukweli maisha kwangu sasa hivi yamebadilika kipesa pamoja na mambo mengine. Naumwa kila siku, naenda mahospitali kila siku. Lakini mambo yamebadilika
Pole.
kwa sababu mume wangu ndo alikuwa kila kitu kwangu.
Pole sana.
Asante. Naomba wanisaidie kufuatilia hili swala. Mimi kama mke, naomba watusaidie kuwafuatilia hawa watu. Mama Samia, tunaomba uliangalie hili swala kwa upande wako. Nakuomba sana utusaidie tujue hawa watu wako wapi na wakoje mpaka sasa hivi.
Poleni.
Asante.
Na mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko hapa nyumbani Ilala kwa Timoo. Tuko na familia, baadhi ya ndugu wa familia hizi nne ambao kama tulivyojuzana wapo katika hangai hangai ya kuendelea kufahamu ndugu hawa tunawapata wapi wakiwa katika hali yoyote ile. Tunaye mama mzazi wa Rajabu Mdoe au Chayo ambaye na yeye kwa mara ya kwanza kabisa atazungumza na sisi.
Mimi naitwa Tabu Kibanga.
Ulipata taarifa lini ya kutoweka kwa kijana wako na mazingira ya kutoweka kwake? Kabla ya kutoweka mlionana, ilikuwaje na nini kinaendelea?
Kabla ya kutoweka kijana wangu tarehe 26 alikuja nyumbani kwa sababu yeye kapanga Bonyokwa, Kimara Bonyokwa. Tarehe 26 alinipigia simu, mama unatoka? Nikamwambia hapana. Akaniambia nakuja kuchukua gari naenda bichi. Nikamwambia sawa. Kweli akaja kwenye muda kama wa saa 8 hivi au saa 9. Akaja kuchukua, alikuja nyumbani na mwenzie Taufiki. Wakachukua gari, Taufiki ndo alikuwa anafanya nini, anaendesha.
Wakasema wanaenda beach, South Beach Kigamboni. Wakaondoka tarehe 26. Tarehe 27 usiku muda wa saa 1 au saa 2 alikuja kijana mmoja anaitwa Musa na Babu Ali, ndio alikuja kunipa taarifa kuwa Rajabu amekamatwa na wenzie, wamepelekwa wapi? Wamepelekwa nani Central. Nikamwambia mbona mjaniambia taarifa yenyewe imepata lini? Akasema taarifa sisi tumepata tarehe 26 hiyo hiyo, mbona mjakuja kuniambia? Tulikuwa tunajaribu kuhangaika labda tunaweza tukafanya nini tukafanikisha kuwatoa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo vituo vyote, akasema vituo vyote vingi tumeenda. Kasoro hapa Stakishari, na mimi nakaa maeneo ya Stakishari. Nikamwambia basi asubuhi nitaamkia hapo. Kweli asubuhi kulivyokucha nikaamka.
Nikikubakisha hapo, wao wakati wanakupa hiyo taarifa ya kukamatwa kwao walisema wamepata wapi taarifa?
Wao walisema wametumiwa message na mwenzao mmoja aliokuwa amekamatwa anaitwa Edwin. Alimtumia Musa message kama sisi tumekamatwa tunapelekwa Central.
Na ulibahatika kuuona huo ujumbe kutoka kwao?
Nilimuuliza nani huyo Musa, nikamwambia naomba hiyo message. Alisema message simu yangu ni ndogo, ikijaa message zinafanya zinafutika. Ndio alivyonipa hizo taarifa. Nikamwambia sawa. Basi akaondoka. Kesho yake sisi tarehe 27, tarehe 28 tukaamkia Stakishari. Tukafika pale, tukakutana na kaka mmoja, nikamwambia vipi, nikamwambia nimekuja mwanangu kakamatwa. Akasema namba za gari, nikampa namba za gari, akazunguka kule nyuma akaniambia hamna, nendeni pale mapokezi. Tukafika mapokezi, tukaelezea, tukapewa RB namba. Tukatoka tukarudi nyumbani. Tarehe 29, tarehe 29. Kitu kama tarehe 29 au tarehe 30 ndio nikakutana na familia kina Tawfiq. Ndio tukaanza kuungana, kuanza kuwatafuta kwenye vituo, tukienda kwenye vituo vingine, tukarudi tena Central, wakaniambia nendeni mahospitalini. Tukaenda mahospitali kwenye mochwari kuangalia kama tutafanikisha kuwapata, labda wamepata ajali au wamekufa. Lakini jitihada zote hizo hatujawapata, hatujafanikiwa. Tukakaa, tukaenda. Tukarudi, tukakaa, tukaitwa tena nani Msimbazi. Tukafika, tukatoa maelezo. Kaandika maelezo yetu pale. Ilikuwa tarehe ngapi? Sikumbuki hiyo tarehe. Tukaandika maelezo. Tukaambiwa tumeandika maelezo, tukarudi nyumbani. Leo tena, jana tukapigiwa simu kwa tunahitajika Msimbazi. Kufika pale tukajua labda tutakuta habari mpya. Kufika habari ndio hiyo hiyo. Tunafika pale tukaambiwa tueleze, tuandike tena maelezo mengine. Tukaandika maelezo, lakini tukamwambia Maganga, kama wewe ulipewa taarifa eneo la tukio ulienda na bodaboda wa pale walikupa kama taarifa eneo lilitokea pale na wale vijana walikuwa halisia. Wakaambia kama unataka ushahidi vizuri, sisi wale bodaboda hawajataka kufanya nini, kuandika maelezo. Wakasema kama unataka maelezo kuna kamera hapa, ingia kwenye jengo hilo kaombe. Sasa leo Maganga kufika pale akasema tukapewa pelelezo wengine. Tukaenda mpaka tena eneo la tukio leo pale. Lakini wale wale wakasema sisi hatuwezi kueleza. Maganga tulimwambia kuwa aende pale kuna kamera, aombe, aangalie, aone tukio lilivyotokea. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda pale polisi kutoa maelezo yoyote pale kwa sababu tunajua polisi wa kwetu walivyo. Kwa hiyo zaidi wakatoe nani, waende pale wakaombe, watoe maelezo, wataangalia kamera zitawaonyesha. Sisi ndio tushawaambia kama eneo tuliona lilitokea, tukio tuliona lilitokea hiyo tarehe 26. Wale vijana walivyokamatwa, walivyochukuliwa na wale askari wakasema tunawapeleka Central. Boda boda pale walituelezea. Leo hii ndio tumetoka hapo. Tulipotoka polisi tukaenda pale na wakuu wakatuelezea. Lakini wao hawana, wanasema nyinyi sasa kama hawataki kuandika maelezo, sisi tutaamini vipi ushahidi wao bila kuandika maelezo?
Na huo ushahidi labda wa kuambiwa kwamba wakachunguze kamera za jirani na hilo eneo la tukio.
Wamesema mpaka wapewe kibali na mkubwa wao ndio twende pale, ndio tumeambiwa turudi kesho.
Wewe sasa kama mama mzazi, kama mama wa tunaweza tukasema unaweza kuvaa viatu vya wanawake wenzio wote ambao watoto wao sasa hivi Hawajui walipo. Una kitu gani cha kuzungumza na mamlaka zote husika?
Mimi inaniuma. Inaniuma sana. Naomba tu waniambie. Naomba Mama Samia atusaidie kwa hili. Kwa lolote vile watuambie watoto walipo, kwa msaada wote, hata kama kuna makosa hatujui chochote, watuambie. Tunaomba. Naumia.
Pole sana.
Asante. Kwa sababu kila tunapokwenda kusema ushirikiano na polisi mimi naona kama ni mdogo. Kwa sababu bodaboda wanatoa kabisa ushuhuda, wanasema. Mimi naomba serikali ingie kati itusaidie kuwapata watoto kwa hali yoyote ile.
Na wakati labda unamfahamu kijana wako kama mama, ni kijana wa namna gani Mdoe?
Mwanangu ni mtaratibu, hanywi hata pombe. Na anapendelea sana kwenda bichi sana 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 sana.
Kwa ilikuwa ni kawaida yake kwamba anakuja anachukua usafiri, anaondoka, anarudisha.
Ndiyo, ni kawaida yake, anachukua usafiri, anaenda bichi, anarudisha. Mpaka kuna mara nyingine alikwenda huku wanakovuka huku wapi, anachukua usafiri anarudisha Mbuji. Walikwenda wakachukua wakarudisha. Na hata kama akiwa anachelewa arudi aleti usiku, atanipigia simu, mama, mimi gari nitaleta kesho asubuhi. Ndio hivyo.
Sasa labda kwa sababu ulipata bahati ya kukutana na kijana ambaye alitumiwa ujumbe na mmoja kati ya vijana waliotoweka kwamba tumekamatwa tunakwenda kituoni, ulijaribu kuzungumza naye kwa kina au labda askari walijaribu kumtafuta kuzungumza naye?
Leo tulivyoenda kituoni, mara kwanza tulivyokwenda tuliwaambia na Musa, naomba mtafuteni muje kumuhoji. Maganga akatuambia sawa, tutamtafuta. Leo tulivyokwenda kituoni ndio alisema Musa alimpata, walikwenda walimuhoji, lakini hawajatuambia walichomuhoji. Na pale tulimwambia tunaomba muiteni Musa na wewe awepo hapa na sisi tupate kumuuliza ya kwetu, lakini hawajamuita. Hatujajua sasa walimuhoji nini hawajatuambia, na aliwaelezea nini hajatuambia. Na pale mpaka tunaondoka kituoni Musa hajafika.
Kwa upande wake, Florence Wiso ambaye ni dada wa Rajabu Mdoe, naye amezungumzia machungu alionayo huku akiomba viongozi wa ngazi za juu wa serikali kuingilia kati suala hilo ili wapewe ndugu zao wakiwa hai au wamekufa.
Na nikielezea hapa kuhusu hili tukio, kwa sababu tangu siku tumepata taarifa tarehe 27, tarehe 25 ndugu yangu nilikuwa naye siku ya Christmas, na tarehe 26 mpaka siku anaondoka, ambao mpaka amekuja kuchukua gari nyumbani, mpaka anaondoka mida ile tulikuwa naye. Kwa hiyo kuanzia hiyo siku mpaka tunakuja kupewa taarifa kwamba hao watu wamekamatwa, kwa sababu Musa ndo alikuja kutoa taarifa nyumbani kwamba wakina Rajabu wamekamatwa, wamepelekwa Central. Kuanzia ile siku tulianza kuhangaika kutafuta, hatujapata chochote mpaka leo ni siku ya 47, hatujapata chochote. Zaidi leo, jana walivyopiga simu kwamba tunahitajika Msimbazi, tukawa tumejipa moyo kwa sababu siku zimeshapita, siku 47 ni nyingi kwa mtu kupotea. Tukajua labda kuna jambo lolote, labda kuna jipya, kuna kitu ambacho kimepatikana, kwa sababu wamekaa muda mrefu tangu tumetoa hizo taarifa, wanafuatilia. Na sisi tulikuwa tukifanya uchunguzi, tukipata jambo tunawaletea, kwa sababu mpelelezi tulikuwa tumepewa pale ni Maganga. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya uchunguzi, tukipata hiki tumeambiwa hiki, tunampelekea, bwana leo tumeambiwa 1 2 3, labda na wewe ufuatilie. Kwa hiyo hata leo walivyotuita tukajua labda kutokana na yale tuliyomwambia Labda kuna lolote. Lakini tumefika pale tunarudishwa tena kwenye maelezo. Tuandike tena maelezo upya. Maelezo yale yale ambayo tulishayatoa tuyarudie tena kwa mara nyingine. Na pia ili jambo kama vile yani tunazungushwa, mbona mengine yanafanywa yanapatiwa uchunguzi. Tumeona kuna tukio lilitokea la huyu dada aliyekuwa alikutwa guest amekufa. Tuliona uchunguzi haukuchukua muda mrefu, walipatikana wahusika. Yule mfanyabiashara alipatikana wahusika. Lakini hili la kwetu mbona linakuwa ni zito? Tunashindwa kuelewa kwamba kuna nini hapa katikati ambacho sisi hatukielewi. Watu watano wote kupotea kwa mara moja, hata kama basi si kwa sababu wanavyosema kwamba tuna uhakika gani kama wote walikuwa kwenye gari moja. Sawa, sisi hatuna uhakika kwamba wako kwenye gari moja. Labda tuna uhakika, kama mimi nina uhakika watu wawili ambao walikuja nyumbani. Na familia tulizokuwa nazo wote hapa, wote wanne kasoro huyo mmoja ambaye amejitoa, watoto wao hawajawaona. Kwa hiyo basi sasa ina maana ni watu wanne, watano wote hawaonekani. Ni watu wengi kupotea, sio kitu kidogo. Na mpaka eneo la tukio leo wameenda baadhi ya wenzetu hapa, wameenda na maaskari mpaka pale eneo la tukio. Unaona, watu wako tayari kutoa ushahidi, lakini sio ushahidi wa maandishi. Kwa sababu hata watu ambao walishuhudia pale tukio, ukienda pale wanakuambia kabisa tukio lilitokea hapa na kilifanyika 1 2 3, dereva alishushwa, alikuwa amevaa hivi, yani kila kitu wanakuelezea kama kilivyo. Lakini polisi wanasema kwamba mpaka wale, yani yule mtu anayetoa ushahidi aje aandike. Na lakini raia wanakuambia kwamba sisi tunajua serikali yetu jinsi ilivyo. Unaweza ukaenda kutoa ushahidi ukajikuta umewekwa ndani, unapoteza muda, unakuta ni mtu unategemewa nyumbani, lakini utaanza kuzungushwa. Kwa hiyo watu wanaogopa, lakini wanasema tukio kweli limetokea pale, na hata wao wenyewe wakienda kufuatilia, kwa sababu ni sehemu ya katikati ya mji, sio sehemu kwamba ni uchochoroni. Kwa hiyo wakifuatilia pale, mbona kila kitu kinaenda sawa, lakini tunashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini vitu vinaenda hivi, kwa sababu hata sisi pia tunaumia na pia tunapoteza muda, hatutulii nyumbani, kila siku tuko tunahangaika, tukiambiwa huku tupo, tukiambiwa huku tupo. Yaani sisi tunatafuta sisi taarifa, lakini kupata taarifa kutoka upande wa pili hatupewi taarifa, ila sisi kila siku tukiitwa sisi ndio tukatoe taarifa, lakini wao hawatupi taarifa kwamba tumefikia 1 2 3. Kwa hiyo hata sisi pia tuna mambo mengi, tuna familia, tuna vitu vingi ambavyo tunavipoteza na pia vinatuvutia muda. Hizi gharama kila siku tunakuja na kurudi, hatupati chochote, inatuumiza kama ndugu. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa ngazi za juu watusaidie katika hili, kwa sababu tunaamini ukiachilia mbali tu kituo cha Msimbazi, labda kuna wakubwa ambao wako juu. Tunaomba watusaidie katika hili swala. Akiwepo rais wetu, mama yetu mpendwa, tunaomba sana aingilie kati hili swala. Limekuwa la muda mrefu, siku ya 47 sasa, ni siku karibia 50, ni miezi zaidi ya karibu miwili sasa hivi. Sasa sisi tuko tayari kupokea taarifa yote, hata kama tukiambiwa kwamba ndugu zetu walifanya kosa fulani, labda waliua, walifanyaje, yani sisi tuko tayari kupokea taarifa yote, lakini tujue kwamba hawa wako wapi, na hata kama walishakufa basi hata tupewe taarifa au tupewe maiti tujue, kuliko hivi tunavyohangaika kila siku hatujui chochote. Kwa hiyo tunaomba sana mama aingilie swala hili na yeye atusaidie yeye kama mzazi. Tunaamini kwamba hata ingekuwa ni yeye, ni mtoto wake au ni ndugu yake, asingeliacha lipite hivi hivi.
Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.